Jukumu langu ni kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na namba hazidanganyi hata kidogo. Angalia kikosi kipya cha Simba, kisha angalia maingizo mapya katika eneo la mbele, ndio utajua Msimbazi msimu huu wamepania maradufu. Pengine hujaelewa kitu. Simba na Yanga zimefanya usajili wa aina yake kwenye vikosi vyao vya kuimarisha eneo la ushambuliaji, kila upande ukibeba majembe ya maana, huku pia zikihamwa na wachezaji wake kadhaa walikuwa nyota kwa msimu uliopita. Nikiwa nazungumzia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyomaliza msimu huo ikiwa mabingwa kwa msimu wa 4 mfululizo na kufunga jumla ya mabao 78. Imepoteza nyota wawili tu waliochangia mabao hayo, ikiwa ni Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama waliouzwa kwa Al Ahly ya Misri pamoja na RS Berkane ya Morocco. Luis aliyeuzwa au aliyefunga mabao 9 ameuzwa katika timu ya Al Ahly, na Clatous Chota Chama yeye alienda Morocco akiwa na mabao 8 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wawili hao walishirikiana kutengeneza jumla ya mabao zaidi ya 20, ikiwa na maana Simba imetema jumla mabao 17 na asisti za maana ndani ya kikosi cha sasa. Hata hivyo, Simba imesajili washambuliaji watano ambao wote katika klabu zao walizotoka walifunga mabao 32, ikiwa ni karibu mara mbili ya mabao yaliyopotezwa kwa kuondoka kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Simba imevuta Kibu Dennis kutoka Mbeya City, alimaliza msimu uliopita na mabao 7, Pape Ousmane Sakho ambaye alifunga mabao 8 na Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sugar aliyetupia mabao 9, Peter Banda kutoka Sheriff Tiraspol mabao 6 na Jimson Mwanuke aliyetokea Gwambina aliyemaliza msimu uliopita na mabao 4 na timu yake hiyo ya zamani ikishuka daraja. Balaa liko hapa, wakati Simba ikisajili jumla ya mabao 32, lakini kikosi pia ina wakali watano wa mabao waliobakishwa akiwamo John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Meddie Kagere, Hassan Dilunga pamoja na Ibrahim Ajibu ambao wote wamefunga jumla mabao 46, ikiwa ni zaidi ya nusu ya mabao ya msimu mzima wa timu yao ya Simba. Nahodha John Raphael Bocco ndiye aliyekuwa kinara wa ufungaji msimu uliopita kwa kufunga mabao 16, Mugalu aliyemaliza wa pili na mabao yake 15, huku Kagere akifunga mabao 13, wakati Dilunga na Ajibu kila mmoja alifunga mabao mawili. Kutokana na kupata mbadala sahihi wa Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama na hao waliobaki, wapinzani wao wa namba moja nchini Yanga huenda wakasubiri sana kutokana na rekodi ya kikosi chao zilivyo, kwani kwa hesabu za haraka mpaka sasa ni kwamba Simba imekusanya mabao ya kutosha hata kabla ya msimu hujaanza. Sasa tuhamie katika rekodi ndani ya klabu ya Yanga. Rekodi kwa upande wa Yanga zinaonyesha wameachana na wachezaji watano ambao msimu mzima wote wamefunga mabao 14, ikiwa sawa na theluthi ya mabao 52 yaliyofungwa na timu hiyo kwa msimu mzima. Walioachwa ni Michael Sarpong aliyefunga mabao 4, Tuisila Kisinda aliyefunga mabao 5, Carlos Carlinhos ambaye alifunga mabao 3, Waziri Junior na Haruna Niyonzima kila mmoja alifunga bao moja moja. Yanga imefanya usajili wa washambuliaji wanne ambao wote wamefunga mabao 22 ambao ni Fiston Mayele, Heritier Makambo, Jesus Moloko na Dickson Ambundo kutoka Dodoma Jiji. Rekodi zinaonyesha Mayele alimaliza msimu wa NIC Vita amefunga mabao 13, Moloko mabao 2, Makambo mabao 3 na hakuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kikosi cha kwanza cha AC Horoya ya Guinea, huku Ambundo alimaliza na mabao 4 katika klabu ambayo alikuwa akichezea. Lakini wakati huo huo Yanga imewabakiza washambuliaji wao watano ambao rekodi zao za kufunga msimu uliopita haziwabebi, ambao ni Jacob Sogne, Saido Ntibazonkiza, Deusi Kaseke, Faridi Musa, Ditram Nchimbi na wakati mwingine kubebwa na kiungo aliyekuwa akichezeshwa kama mshambuliaji namba 2, yaani Faisal Salum Feitoto aliyefunga mabao 5 msimu uliopita. Msimu uliopita Yakub ndiyo aliibuka kinara wa kufunga akiwa na mabao 8, huku Kaseke akifuatia na mabao 6, Faisal mabao 5, Saido mabao 4, Huku Faridi Nchimbi na Nchimbi kila mmoja akifunga bao moja. Hili nalo linaonyesha kiasi gani safu hiyo ya Yanga msimu uliopita ilikuwa na uhaba. Kutokana na rekodi za wachezaji walioondoka msimu uliopita, waliobaki msimu huu na wale ambao wamesajiliwa, namba zinawabana katika kufunga, tofauti na ilivyo kwa wapinzani wao wekundu wa jadi, yaani Simba Sport Club. Lakini kocha wa zamani wa Simba Masud Juma amesema jambo kubwa ambalo timu hiyo imefanya ni kubakisha wachezaji wake muhimu wa safu ya ushambuliaji. Amesema Simba kupoteza wachezaji wawili kama Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, lazima kuna mahali watatikisika, lakini kama kuziba yote hayo wapya waliosajiliwa wanatakiwa kufanya vitu vikubwa na bora zaidi ndani ya klabu hiyo. Yanga ambacho wanahitaji msimu ujao ni kufanya vizuri na si jambo lingine lolote. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wamesajiliwa huenda rekodi zikawa zinawabana, lakini wakaja kuonyesha viwango bora, akiwa anasema Juma. Lakini kocha wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo Julio anaweza kusema kwamba kocha wa Yanga atatuliza kichwa chake vizuri, kikosi hicho kinaweza kuwa na timu nzuri kwa sababu wanakosa tu muunganiko. Kama wataweza kutengeneza muunganiko na maelewano kwa wachezaji waliokuwepo msimu uliopita na awamu hii, watakwenda kuleta ushindani wa kutosha dhidi ya upinzani wao wekundu Msimbazi Simba, lakini si katika kufunga tu bali kwenye maeneo yote. Naamini msimu ujao utakuwa wa vita nzito kweli kweli baina ya watu hawa wawili. Lakini kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera naye ameweza kusema aina ya wachezaji waliosajiliwa Jangwani kuna uwezekano mkubwa wa kupewa kwa ushindani mkali au wa kuwepo na ushindani mkali kuliko msimu minne iliyopita, kwani majembe yaliyoingia yataenda kuongeza makali safu ya mbele, huku Simba nayo sio wa kubezwa hata kidogo kutokana na usajili ambao wameweza kufanya. Hizi ni tathmini fupi ambazo nimeweza kukusogezea mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV kuhusiana na usajili wa wachezaji baina ya timu hizi mbili, ikiwa nazungumzia Simba Sport Club pamoja na klabu ya Yanga, mara baada ya kutafuta maoni ya baadhi ya makocha kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanyika baina ya timu zote mbili, huku kila mmoja akijiandaa vyema katika eneo la ushambuliaji, ambapo katika klabu wekundu wa Msimbazi Simba kama hapo awali nimeweza kukujuza wameweza kumsaini Kibu Dennis kutoka Mbeya City, lakini pia Pape Ousmane Sakho kutoka Teoutt, lakini pia mwingine ni Yusuf Mil kutoka Kagera Sugar, Peter Banda na wengine wengi ambao wameweza kusajiliwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika klabu ya Yanga hatuwezi kumwacha Jumaa Shaaban ambaye tayari ameweza kusajiliwa katika klabu hiyo kwa ajili ya kuleta matokeo bora ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo msimu huu ambao unatarajiwa kuanza rasmi hapo hapo, wanaweza kuleta matokeo gani mara baada ya vikosi vyote viwili, ikiwa ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africa kuweza kusajili wachezaji ambao ni bora, kila mmoja akiwa anatamani kuonesha kile ambacho ni bora zaidi licha ya kupoteza baadhi ya wachezaji katika msimu uliopita ambao kila mmoja ameweza kugawanyika kwenda sehemu yake, kama ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamempoteza Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Hivyo hivyo katika klabu ya Young Africa pia wamepoteza baadhi ya wachezaji wao watano, wameenda kujiunga na vilabu vingine. Kwa hiyo tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na usajili wa wachezaji ambao wamesajiliwa baina ya timu zote mbili. Ni kipi makocha wana kipi cha kufanya kwa ajili ya kuweza kuweka upinzani baina ya timu hizo mbili?